Furaha inatokana na uzima nilionao, lakini pia huwa natambua klabu ya nchi, kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuwe na furaha. Matokeo ambayo tunayapata yanatupa furaha, amani, yanatupa kunenepa. Kwa hiyo kiukweli tu mimi nina furaha. Kiukweli, kiuhalisia lazima uwe na pressure pale ambapo timu yako ama timu ambayo unaishabikia unaipenda inapokuwa inashambuliwa, lazima uwe na pressure, lazima moyo ukosa amani kabisa. Kiukweli mimi nilikuwa katika situation ngumu sana, nilikuwa katika hali ya pressure, hali ya mashaka mashaka, hofu nyingi sana, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine ile hali iliweza kupita na sasa hivi tuna furaha, tuna amani kabisa.
Kundi lenu linaendelea kusalia kuwa gumu au kundi lenu ni jepesi?
Nakumbuka ulishawahi kunihoji hilo kabla wakati makundi yanapangwa, ulinihoji hili swali. Kwa hiyo nilizungumza kitu nikasema kwenye mpira hakuna kundi gumu, lakini pia hata kama kuna kundi gumu lazima uweze kushindana ili uhakikishe kwamba unakuwa mshindi au unakuwa mshindani. Kwa hiyo hii swali nishawahi kulijibu. Mimi nilizungumza kabisa kwamba kwenye football hakuna kundi gumu wala kundi jepesi, na mpaka sasa hivi nadhani unaamini kile ambacho watu walikuwa wanadhania kimegeuka ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwenye football siku zote ni ushindani, wala hakuna cha ugumu wala hakuna cha wepesi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ushindani, hakuna ugumu wala hakuna wepesi.
Alama nne zina maana gani kwa upande wa Young Africans mpaka sasa hivi kwenye msimamo nafasi ya pili mkiwa mmetai pamoja na National Ahli ambao wanaongoza kwa idadi ya mabao?
Alama nne ni kielelezo ama ni nafasi moja nzuri sana kwetu, kwa sababu kumbuka hatujapoteza mchezo wowote nyumbani, tumepata pointi 3. Ni jambo jema kabisa, ni jambo zuri ambalo lilitupa matumaini, lakini lilitupa pia spirit ya wachezaji wetu kupambana, viongozi, sisi mashabiki kuendelea kupambana. Lakini pia alama moja ambayo tuliweza kuipata siku ya jana ugenini ni kama ushindi kwetu. Inazidi kutupa morali, inazidi kutupa nguvu mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana sasa ili tuweze kupata pointi nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda robo finali.
Ni sahihi kusema kwamba kwa sasa hivi mwalimu wenu mmeweza kumuelewa sahihi na kwa sasa hivi ndio amekuwa mkombozi wa timu yenu, au ni wachezaji wenyewe wamebadilika na kuna utofauti pia kwa upande wa kocha? Kocha aliyekuwepo alikuwa ameshindwa namna ya kuiongoza timu.
Wahenga walisema yaliyopita si ndwele, lakini pia wakasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Watu watasema kwamba wahenga hapa nani, lakini kwa hili wahenga wapo kabisa na wameweza kufanikiwa. Pia tunazungumza sisi, hatuzungumzii kitu cha kimoja. Tunazungumzia mashabiki, tunazungumzia viongozi, tunazungumzia wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla. Tumeweza kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu ukikumbuka kwamba sisi mashabiki tusipoweka nguvu kuna kitu kitamisi. Viongozi wasipoweka nguvu kuna kitu kitamisi, wachezaji wasipoweka nguvu ama benchi la ufundi, yani yoyote pale akikosekana lazima kuna kitu kitamisi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ushirikiano wa sisi sote, mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga, tumehakikisha kwamba tumeshirikiana kwa pamoja na imeweza kutufikisha hapa kuweza kupata pointi 4 kwa sasa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni ushirikiano wetu sote.
Justini, sasa hivi mnarudi nyumbani na mnakuja kujiandaa na mechi za ligi zinazoendelea.
Ndio.
Tukiachana na mechi za kimataifa tunajua mmefanya vizuri. Tukija huku kwenye ligi, kwa sababu unaona sasa hivi ligi ilivyokuwa ni ngumu, umeona ushindani umekuwa ni mkubwa. Kama nyinyi Yanga mmejipangaje kuhusu ligi au matamanio yenu, mnatamani kutetea ubingwa wa ligi au ndo mmewekeza nguvu kwenye mechi za kimataifa?
Malengo ni hayo. Yaani sidhani kwamba tumetoka nje ya jambo lolote. Tuna malengo ya kutetea ubingwa wetu, tuna malengo ya kufika mbali kimataifa kwenye michezo hii ya kimataifa, lakini pia tuna malengo ya kutetea kombe la CRDB. Kwa hiyo malengo yetu yako pale pale. Na narudia tena, hakuna ushindani katika dunia hii ambao utaupata kiwepesi. Yaani sehemu yoyote ambayo kuna ushindani lazima uhakikishe kwamba una fight, uhakikishe kwamba unapambana kweli kweli. Kwa hiyo kiufupi sisi malengo yetu ni yale yale ya kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wetu, kufika mbali kimataifa, klabu bingwa, lakini pia kuhakikisha tunatetea tena ubingwa wetu wa kombe la CRDB. Yaani malengo hayajabadilika kabisa. Swala la kudraw sijui kule Mbeya, hilo ni jambo la kawaida sana. Ni mechi 3 sasa hivi mkononi. Ligi bado mbichi kabisa hii. Na ukitazama kwa namna ambavyo sasa hivi tulivyo, kila mtu sasa hivi anasema kwamba Yanga Imerudi ile ile. Yanga ni ile ile. Yanga ya msimu miwili iliyopita imeanza kuonekana. Mtangazaji, wewe ni shahidi. Pengo la Aucho sasa hivi sidhani kama kuna mtu analizungumzia. Pengo la Aucho sidhani kama kuna mtu analizungumzia sasa hivi.
Lakini silipo linaonekana.
Lipo linaonekana.
Alionekani binafsi kwangu mimi naona alionekani kabisa, kwa sababu
Kwa hiyo nahisi Andabwile amekuja kuziba pengo la
achana wewe unamkimbilia Andabwile. Nani kacheza hizi mechi mbili na kazima pale?
Yupo Duke Abuya.
Mdathili na Boyeli.
Yupo
Anacheza Duke.
Duke, yupo Mdasiri, yupo Andabwile.
Duke, Mdathili. Yes.
Yaani kiufupi kwamba yani sisi hatuna kauka kuvae kama upande wa pili mitaa ya Kariakoo pale. Sisi tuna wachezaji wengi.
Lakini Justini, kumekuwa na maneno mengi kuwa Yanga inakata pumzi, fitness haijakaa vizuri kwa upande wa wachezaji. Lakini tumeona mechi ya jana na mechi waliocheza Amani, tumeona hawakukata pumzi. Unaweza ukasema kocha wa viungo alilifanyia kazi hilo swala, ndio maana sasa hivi Yanga hawakati pumzi na Yanga imeanza kurudi kwenye fomu.
Inategemea nani ambaye amezungumza swala la kukata pumzi. Siku hizi kuna watu ambao wanatoka usingizini tu na wao wanataka wazungumzie mpira. Kwa hiyo siwezi kufanyia kazi au kujibu kile ambacho labda wewe mtangazaji umesikia kwamba watu Yanga wanakata pumzi. Mimi natazama pia kwa macho.
Swali langu lingine nataka nikuongezee hapo hapo. Kwenye kundi lenu ukitazama kwa upande wa klabu bingwa, nikurejeshe kule. Ni ninyi Young Africans, ni mnamuona nani Mwarabu ambaye pengine huenda mkaondoka naye mkitazama kwenye michezo minne mliosaliwa nayo?
Sisi hatumuoni yoyote, mtangazaji, narudia, sisi hatumuoni yoyote.
Kwa hata hali hamumuoni.
Yaani timu kama sisi hapa Yanga, sasa hivi Yanga ni klabu kubwa, hatuwezi kuhofia mtu yoyote, na ndio maana ukitaka uamini hilo ndugu yangu, jana katika pesha ile ya mashabiki wengi, jana katika kurushiwa makopo na namna yoyote ile, hatukuwa na presha yoyote, tulikuwa na Jigwidi. Mimi namuitaga Jigwidi Diarra. Yule ni mwanachama wa Yanga, lakini pia ni mchezaji wa Yanga. Yaani yule ana kadi ya Yanga, nadhani kama sijakosea amepewa kadi namba 2 ya Yanga yule. Sababu wewe mwenyewe ni shahidi jana kitu ambacho alikifanya, lakini unatazama vitu ambavyo anavifanya sasa hivi katika klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo uliona experience alionayo baada ya kurushiwa makopo, alichokifanya pale, alisimama kama mchezaji ambaye ni professional, alisimama kama mchezaji ambaye anaelewa hiyo michezo ya Waarabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kiufupi kwamba Yanga ni klabu ambayo kwa hapa Tanzania, East Africa na Afrika kwa sasa, naweza niongeze pia na dunia nzima. Kwa sasa tumeshatoka kwenye level za hofu, tumeshatoka kwenye level za kuogopa sijui hawa ni Farabati au ni nani. Tupo kwenye hizo level tena. Sasa hivi sisi ni klabu kubwa ambayo tunaweza kukutana na timu yoyote. Kwa hiyo katika hilo kundi yoyote yule sisi mlete, yoyote yule mlete.
Sawa sawa, tutamleta na kurudisha tena pale pale.
Kwa mchezo wa jana,
Mna michezo minne ambayo imesalia.
Ndio.
Kwenye michezo minne mahesabu yenu yapoje na mnajiona mkimaliza nafasi ya kwanza, ya pili, na kama mnajiona nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, alama zenu ambazo mmebaki kuzichukua ni wapi ambapo mnawekeza nguvu kubwa?
Jibu langu ni ile, sisi tunafuzu kwenda robo finali. Jibu langu ni hilo tu. Sitaki kusema wa pili au kwanza. Narudia, jibu langu ni hilo. Sisi tunafuzu kwenda robo finali. Yanga inafuzu kwenda robo finali. Jibu ndio hilo. Nimemaliza mimi mtangazaji.
mimi nataka nimuulize swali moja kwenye huo mchezo wa jana. Kwako wewe uliutizama mchezo dakika 90. Yupi mchezaji wako bora aliyekufurahisha kwa klabu ya Yanga?
Wachezaji wote wa Yanga wameweza kujituma.
Uchague mmoja ambaye utampa, umchague mmoja ambaye ni bora alionekana jana wa kwako.
Ndio tunajua wote wakwako,
Djigui Diarra, namuita Djigui Diarra.
Kwa nini? Kwa nini Diarra?
Djigui Diarra amekuwa mwalimu uwanjani, amekuwa mwalimu kuwaongoza wenzake, lakini amefanya save za hatari sana.
Kwa nini Diarra?
Jana aliweza kufanya save ambazo kikweli kila mtu mpenda mpira mpaka mashabiki wa upande wa pili, mimi nilijaribu kumposti Diarra, mpaka mashabiki wa upande wa pili ilibidi waanze kumpongeza, Kwa hiyo wakaacha maaba, wakaacha zile hisia, ikabidi waanze kumpongeza kwa sababu
wakampongeza.
Kwa hiyo akija Tanzania anaokota.
kila kitu kinaonekana wazi.
Akija Tanzania anaokota.
Si anaokota yule, tunampa na Ziwa Victoria hivi. Tunampa Ziwa Victoria, nadhani tuna mpango wa kumuongezea mbuga ya Serengeti amiliki yule.
Oh, shukrani sana.
Asante sana.